People? Do you know the level of grounding of they can actually sit you down and tell you you are wrong in your preaching.
Unawahubiria watu gani?
The members, not even the pastor.
Unajua kiwango cha neno ambao unahitaji kulipokea.
Those members who are polite, you've been called to minister in song. Sing.
Umeitwa kuhudumu kwenye kuimba, imba.
Just because you feel an anointing from that particular song, now you feel like you're a preacher.
Kwa sababu unasikia upako kutoka kwenye huo wimbo, unaanza kujiona kama mhubiri.
That anointing needs to be tested. That's why you're a singer. The singing anointing has been tested. You have also to be tested in the preaching of the word.
Inabidi pia kujaribiwa katika kuhubiri Injili.
It has to develop. It has to be mentored.
Inabidi ukue, lazima ufundishwe, sio kwa sababu tu una watu.
Not just because you've got followers and then you think now you've got a platform. No, that platform is for singing, not for teaching.
Hiyo sehemu ni kwa ajili ya kuimba, sio kwa ajili ya kufundisha.
Singers, mnajiingiza kwenye matatizo. Teachers will be judged harshly.
Walimu
Why run to that platform of beginning to teach the word while the judgment of teachers is going to be different? You might think eti you are threatening me.
unaweza kudhani kwamba unanitishia, ndio maana nasema haya hapana.
That's why I'm saying this. You're not. Actually, I'm saving you from a stricter judgment.
Ukweli ni kwamba ninakuokoa kutoka kwenye hukumu kubwa zaidi.
We don't know how to behave.
Hatujui namna ya kuenenda.
You'll never see me going to somebody's church and then begin to pray on people. I can't.
Huwezi kuniona nikianza kuweka mikono juu ya watu na kuwaombea.
We differ even in weight of anointing.
Tumetofautiana hata kwa namna ya uzito wa upako.
We have singers who, when they're invited to sing, they begin to preach.
Kuna waimbaji ambao ukiwakaribisha kuimba wanaanza kuhubiri.
Yeah, they begin to preach.
Wanaanza kuhubiri.
You don't even know the level of the word of the man of God of that house.
Hujui hata kiwango cha neno cha mtumishi wa Mungu kwenye hiyo nyumba.
And you have the audacity to stand there and begin to preach.
Alafu unasimama unaanza kuhubiri.
To preach to which people? Do you know the level of grounding of... They can actually sit you down and tell you you are wrong in your preaching.
Unawahubiria watu gani?
The members, not even the pastor.
Unajua kiwango cha neno ambao unahitaji kulipokea.
Those members who are polite, you've been called to minister in song. Sing.
Umeitwa kuhudumu kwenye kuimba, imba.
Just because you feel an anointing from that particular song, now you feel like you're a preacher.
Kwa sababu unasikia upako kutoka kwenye huo wimbo, unaanza kujiona kama mhubiri.
That anointing needs to be tested. That's why you're a singer. The singing anointing has been tested. You have also to be tested in the preaching of the word.
Inabidi pia kujaribiwa katika kuhubiri Injili.
It has to develop. It has to be mentored.
Inabidi ukue, lazima ufundishwe, sio kwa sababu tu una watu.
Not just because you've got followers and then you think now you've got a platform. No, that platform is for singing, not for teaching.
Hiyo sehemu ni kwa ajili ya kuimba, sio kwa ajili ya kufundisha.
Singers, mnajiingiza kwenye matatizo. Teachers will be judged harshly.
Walimu
Why run to that platform of beginning to teach the word while the judgment of teachers is going to be different? You might think eti you are threatening me.
unaweza kudhani kwamba unanitishia, ndio maana nasema haya hapana.
That's why I'm saying this. You're not. Actually, I'm saving you from a stricter judgment.
Ukweli ni kwamba ninakuokoa kutoka kwenye hukumu kubwa zaidi.
We don't know how to behave.
Hatujui namna ya kuenenda.
You'll never see me going to somebody's church and then begin to pray on people. I can't.
Huwezi kuniona nikianza kuweka mikono juu ya watu na kuwaombea.
We differ even in weight of anointing.
Tumetofautiana hata kwa namna ya uzito wa upako.
We have singers who, when they invite
Haya, naamini utakuwa umemwelewa mwalimu vizuri alivyokuwa akizungumza hapa, na nzuri zaidi ni lugha mbili zimetumika. Kwa hiyo wenzangu wa Nakonde Zambia mmeelewa kwa ukubwa zaidi, lakini wenzangu pia wa pale Vwawa na maeneo mengine Tunduma na viunga vyake vyote, na hapo napunguza sauti jamani, msije mkanivamia. Ni kwamba kuna waimbaji ambao wakialikwa sehemu, ndio maana nzima ya ujumbe kwamba wanahubiri badala ya kuimba. Ndio kitu ambacho mwalimu alikuwa anakikataza. Anasema kwa nini kama umealikwa kuimba usiimbe? Yaani leo hii Agnes unafahamika ni mtangazaji, unaenda sehemu, umealikwa sehemu, unaanza kufanya siasa. Ni kitu ambacho kidogo kinakuwa hakijakaa sawa. Akikutambulishi hivyo mwaliko wako, unasema njoo ufanye kazi ya uandishi, ya utangazaji mahali fulani. Wewe ukifika pale unaanza kufanya kazi ya siasa, kidogo inakuwa ni changamoto. Lakini sasa kwa mtumishi alichokuwa anahusianisha ni kwamba mwimbaji ni kweli unafanya kazi nzuri ya kuhubiri, lakini wewe unahubiri kwa njia ya melody. Unahubiri kwa njia ya melody, yani unahubiri kwa njia ya kuimba, na sio ufike pale uanze kusema unaanza kufundisha, unahubiri na nini. Na mwalimu anasema huwezi kujua, kwa sababu mwisho wa siku huwezi jua mafuta ya yule aliyeko pale kualika yeye mhubiri wa pale, mafuta yake yakoje, kwa sababu wewe pia labda umeandika wimbo fulani hivi ambao unahusu mambo fulani ya muziki, ya kumtukuza Mungu. Umesoma kitabu fulani umekielewa, ukapata wimbo hapo. Unataka kutuambia wimbo huu labda nilisoma kitabu fulani, ni nzuri ukatuelezea, kwa sababu sisi unapoimba huo wimbo tutasikia tu kwamba huyu haya maneno ulisikia kwenye kitabu fulani. Kuna wengine ni wazuri sana wa kukalili maandiko.
Kwa anajua kabisa kama ameimba wimbo hamtoka kwenye kitabu fulani. Okay, hii ni story ya mtu fulani, kama ni story ya Musa hii story ya Noa hii, yani mambo yanakuwa hivyo. Lakini kuna watu wanaalikwa sehemu, anaanza kuhubiri, ameambiwa aimbe, anahubiri.